Maombi yetu hukubalika mbele za Mungu na kujibiwa yanapoombwa kwa jina la Yesu. Maombi yetu hukubalika mbele za Mungu na kujibiwa yanapoombwa kwa jina la Yesu. Hilo ni jambo la nne. Andika Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14. Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14. Yohana 14 mstari wa 13 na wa 14 inasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Twende pia kwenye Yohana 16 mstari wa 23 na wa 24. Yohana 16 mstari wa 23 na wa 24. Neno la Mungu linasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Maombi yetu hukubalika mbele za Mungu na kujibiwa yanapoombwa kwa jina la Yesu. Nisikilize. Kuomba kwa jina la Yesu ni kuomba kwa mamlaka ya Bwana Yesu mwenyewe. Unapoomba kwa jina la Yesu au unapoomba katika jina la Yesu, unakuwa unaomba katika mamlaka ya mwenye jina mwenyewe ambaye ni Kristo Yesu. Na kuomba kwa mamlaka yake, unapoomba kwa mamlaka yake, unakuwa umeomba kwa mjibu wa mapenzi yake, kama ilivyowekwa wazi katika neno lake kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, na huu ndiyo ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Ndiyo maana nimesema kuomba kwa jina la Yesu ni kuomba kwa mamlaka yake mwenyewe, na kuomba kwa mamlaka yake ni kuomba kwa mjibu wa mapenzi yake, kama tulivyosoma katika neno la Mungu. Unajua, unapoomba kwa jina la Yesu ni kana kwamba Bwana Yesu mwenyewe ndiye anayeomba moja kwa moja kutoka kwa Baba yake. Narudia, unapoomba kwa jina la Yesu ni kana kwamba Bwana Yesu mwenyewe ndiye aliyesimama mbele za Mungu Baba anaomba, kwa sababu jina la Yesu linamwakilisha Yesu mwenyewe mahali popote linapotajwa. Yaani linapotajwa mahali popote linamwakilisha yeye. Kwa hiyo unapoomba kwa jina lake ni kana kwamba yeye mwenyewe ndiye amesimama anaomba, maana unakuwa unaomba kwa mamlaka yake mwenyewe na wala sio kwa mamlaka yako wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu ni lango. Jina la Yesu ni lango. Ili maombi yako yaweze kumfikia Mungu, lazima yaombwe katika jina la Yesu. Jina la Yesu ni lango ili maombi yako yaweze kumfikia Mungu. Hiyo sio pointi nyingine, huo ni mwendelezo wa pointi ya ile pointi ya 5 au ya 4. Jina la Yesu ni lango ili maombi yetu yaweze kumfikia Mungu, lazima yaombwe katika jina la Yesu. Lakini pia jina la Yesu ni ufunguo unaofungua akaunti ya mbinguni na kuifanya mbingu iachilie majibu ya maombi yako. Haleluya! Jina la Yesu limebeba kibali na majibu ya maombi yangu, limebeba kibali na majibu ya maombi yako mbele za Bwana. Ndio maana nimesema ni lango, lakini pia ni ufunguo. Japokuwa kuna watu wengine wanasema ya kwamba kuomba kwa jina la Yesu sio kuomba kwa kulitaja jina la Yesu mwenyewe. Yapo mafundisho ya namna hiyo, wapo walimu wanafundisha hivyo kwenye mitandao, wako wengi sana, ukiingia utakutana nao. Wanasema Biblia inaposema kwa habari ya kuomba kwa jina la Yesu, wanasema haina maana ya kulitamka jina lenyewe mwanzo wa maombi au mwisho wa maombi. Yaani kwa maana kusema Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninaomba utulinde. Wanasema hiyo siyo maana ya kuomba kwa jina la Yesu. Au kusema Baba tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi na sasa tunahitimisha ibada hii katika jina la Yesu. Wanasema hiyo siyo maana yake. Lakini ninatiwa moyo ninaposoma habari za mwenye jina mwenyewe ambaye ni Bwana Yesu. Biblia inasema aliwaombea ulinzi kwa Baba yake ili wawe na umoja. Na wakati anawaombea ulinzi, Biblia inaonyesha ya kwamba aliomba kwa kutumia jina lake mwenyewe alilopewa na Baba yake. Hebu twende kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Yohana sura ya 17 mstari wa 11. Tuangalie Bwana Yesu mwenyewe alifanyaje. Biblia inasema, tumefika? Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Naomba niurudie mstari huu. Yohana 17:11 ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe mwenye jina lake. Anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Haya, niambieni mnaosema kuomba kwa jina la Yesu sio kuomba kwa kulitaja jina. Mwenye jina mwenyewe ameomba kwa kulitaja jina. Mimi na wewe ni nani? Anasema Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa. Jina gani? La Yesu. Anasema naomba uwalinde hawa ili wawe na umoja kama mimi na wewe Baba tulivyo na umoja. Kwa hiyo Yesu aliomba kwa jina lake mwenyewe alipokuwa anawaombea wanafunzi wake. Na katika kipengele hicho nimalizie kwa kusema, ili mtu aweze kuomba kwa jina la Yesu na kupata majibu ya maombi yake, ni lazima kwanza yeye mwenyewe aitwe kwa jina la Bwana. Naomba niparudie hapo. Ili mtu yeyote, maana wapo watu wengine hawaitwi kwa jina la Bwana lakini wanapenda kuomba kwa jina la Bwana. Sasa ili uweze kuomba kwa jina la Bwana au kwa jina la Yesu na kupata majibu ya maombi yako, unatakiwa kwanza wewe mwenyewe uitwe kwa jina la Bwana. Naomba twende kwenye